Wakazi wa maeneo ya Juhudi, Salama, Widho na Sinambio, wodi ya Mkunumbi, kaunti ya Lamu, wamelalamikia kuvamiwa na ndovu wanaoharibu mimea yao ikiwemo minazi, mahindi, mikanju na miembe. Kulingana nao, uharibifu huu utaathiri pakubwa mazao yao msimu huu. Aidha, wanadai hawajapokea usaidizi kutoka idara ya wanyamapori licha ya jitihada zao za kuripoti visa hivyo. Wakazi hao sasa wanaiomba serikali iingilie kati na kutatua mgogoro baina yao na wanyama hao na kuwalipa fidia kwa uharibifu uliosababishwa na ndovu hao.
Tumekuwa tukidhulumiwa na kunyanyaswa na wanyama. Tumekuwa tukipeleka ripoti kwa KWS na wanapopelekewa hizi habari wanatuambia tu ngojeni, enda ujaze makaratasi, tunajaza na zinakaa. Lakini sasa hatujui nani mwenye kufuatilia hii mambo ili tufindiwe.
Na kwa leo tuko kwa maombi katika shule ya Juhudi Primary School kwa sababu ya kuombea ndovu ambao wamekuwa sumbufu wakiharibu mimea. Na lengo na kusudi letu ni Mungu aingilie kati zaidi, tukiomba serikali na wahusika wote.
Hatuwezi enda maji jioni, hatuwezi tuma watoto jioni, watoto wetu hawawezi enda shule asubuhi na mapema kwa sababu ya ndovu. Ndovu wanapitia barabara kama wanadamu, kwa hivyo tuko kwenye hatari. Serikali itusaidie upande huu wa wanyama.